Pale juu pale juu, maji pale. Kwani maji.
Huyu hapa na
Pale juu pale juu, maji pale. Kwani maji.
Kwa huko au ndani kule?
Ndani. Kule. Yuko ndani mimi nadhani ni nyumba ya kioo.
Kwa ndani. Ah, inaona hapa kuna moto ulianza kuwaka taratibu.
Upande wa kule.
Wapi? Hapo juu hapo moto unaona sana.
Hapo. Kwenye kona. Hapo.
Piga, piga. Unapo utafikiri moto unapale. Pale juu pale. Hapo juu hapo.
Hapa juu.
Pale juu pale juu, maji pale. Kwani maji.
Kwa huko au ndani kule?
Ndani.
Kule.
Yuko ndani mimi nadhani ni nyumba ya kioo.
Kwa ndani. Ah, inaona hapa kuna moto ulianza kuwaka taratibu. Baada ya kuwaka sasa mtungi, si unajua tena? Ukadaka. Ile ni kipande cha mtungi kile. Kile kinini kile?
Hii sio ndoo kweli?
Sio kipande cha mtungi hicho juu pale.
Taifa gesi.
Kile pale.
Hizo hili. Huu ni mtungi mwanangu.
Ule pale.
Ule pale.
Umeona hivi?
Regulator hii hapa. Hiki.
Sio unaona hivi?
Yake hii hapa.
Ingefunikaje hii hapa? Ni wenyewe si huu mtungi huu.
Umakini waya kwa umeme.
Wameziba kule.
Kuna moto.
Gesi tunachukulia hizi yani
Kamtungi. Unaona
ingekuwa imefungwa
ule kule.
Eh, mwenyekiti.
Kuna sehemu juu kule bado moshi unatoka, sijui sehemu gani. Unatokea kwenye kona pale, hapo hapo. Sijui walete maji juu.
Waambie waongeze maji.
Nyumba nani?
Ya nani?
Ya mama nani?
Ya Ya Mlenga.
Mlenga. Kwa Mlenga.
Kwa Mlenga. Eh, kwa Mlenga.
Huyu hapa na nani?
Imekuja kweli?
Hata haieleweki kilichosababisha labda pengine hata ukuta bati lenyewe uko juu lenyewe imefungua. Maana yani inaonekana kilijaa gesi.
Yaani huyu aliwasha mtungi. Huyu aliwasha mkaa. Ah, huyu alikuwa hajawasha mkaa.
Jamani mwe, nashukuru.
Asante, nashukuru nyewe wenyewe.
Yesu.
Kijana mwenyewe yuko ndani.
Mwenye chumba kicho alipanga. Pole bwana.
Alikuwa mtendaji, alikuwepo. Alikuwa mtendaji.
Umepona? Eh?
Pisha.
Mwenyewe nijua hivyo nimekuta umedondoka nje.
Ananipigia simu wewe. Unasikia kule nanilii imeungua.
Ako mtu nani hapo?
Nimesikia.
Kama ndio kwenye ndoo.
Jamani, na ndio maana nimeuliza jina lako unaitwa nani uliounguliwa? Richard nani? Richard Sigilaga. Pole sana bwana Richard.
Asante.
Tuna hofu
Mmepona kaka. Yaani kikubwa mmepona kaka.
Tuna hofu yetu wangekuwepo watoto.
Nimezika mke, mtoto na mume.
Hivi vitu hakuzaliwa navyo.
Usiku iliwakuta moto ndani. Ndio mimi nimewaza sana kwamba kama ni vyombo achana navyo, uzima ununuliki. Umenielewa? Alafu mkiwaza sana mtapata mpaka vidonda vya tumbo. Vyombo ulivikuta wakati unaanza ulianzia sufuria moja, ndoo moja. Kwa vyombo ulivikuta kwa baadaye. Umenielewa? Alafu uende kusali sasa kwamba Mungu ingenikuta ni usiku ingekuwaje? Unajua kwamba Mungu ana makusudi na anawapenda.
Nashukuru sana.
Haya majaribu yanatokea sana usiku. Ya usiku ni mabaya sana. Sasa hivi mchana umepatikana na watu.
Nashukuru.
Umenielewa?
Asante.
Vyombo utavipata. Watoto hatujaipata mara mbili. Kwa mfano wewe ni Richard, ukifa hapa mama aweze akabadilisha mtoto mwingine awe kama Richard. Atapata mwingine ile aweze akawa kama Richard. Kabisa. Umenielewa? Ila atapatikana mwingine ataitwa Furaha, ataitwa Alex, lakini kumpata kama Richard ni ngumu sana.
Nashukuru sana.
Uzima hujai nunulika hata siku moja. Ndio maana anasema uzima ungekuwa unanunulika, matajiri wasingekuwa wanakufa. Ndio maana matajiri wanaenda India lakini hawaponi, wanakufa. Kwa nini wasipone?
Nimepata mimi, amepata na mwingine.
Dada, tunaita tusogezane usitoke nje.
Tunaomba, hili ni janga tumeshaliona. Mwenzetu hapo alipo hana mbele wala nyuma. Utakapoguswa angalau chochote kile tukipata tumsitiri, maana hapo hata unga umesha haupo, atakula nini? Hata angepata hela ya chips anaweza kapata ikamsaidia. Mnanielewa mpaka hapo? Eh? Sasa tuna daftari hapa kwa chochote ulichokuwa nacho, tuondoke tukijua tunafanya nini. Jamani, msikilize. Munisikilize kwa chochote ulichokuwa nacho, angalau mwenzetu tumsitie aweze kupata hela ya soda, hela ya chai, hela ya chips, soda hata ya chips aweze kupata. Hivi vitu vyote vimeshaharibika humu ndani, vimeshaharibika. Kwa mtu yeyote aliyekuwa na chochote, tumsaidie mwenzetu. Huyu mama tunashukuru sana. Jina mama? Mama Agata. Kwa jina naitwa Ndongole M. Mwatebela, mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa wa Viwandani, kata hii ya Mwakitete.
Ni nini ambacho kimetokea kwenye eneo hili?
Hapa kumetokea na mlipuko wa gesi mpaka kupelekea kuunguza nyumba, lakini nashukuru sana wananchi wamejitahidi kuzima huu moto, na mimi nashauri kuwa pindi anapotumia gesi aweke mbali na moto wa jiko wa mkaa, maana huo moto wa jiko wa mkaa ndio unaosababisha mvuke wa gesi ukikutana na joto la mkaa, basi mlipuko unatokea. Hapa ninachoshauri ni kikubwa zaidi kuwa wanapotumia magesi waweze kuacha kuweka mbali jiko la mkaa, maana jiko la mkaa likiwa jirani huwa mara nyingi watoto wanaachaga jiko likiwa halijafungwa vizuri, kwa hiyo ni shida.
Je, kuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza kwa
Hapa ni vyombo tu ambavyo vimeonekana vimeungua pamoja na nyumba yenyewe imeungua. Ndio madhara ambayo yameonekana kwenye eneo hili.
Shukrani.